Hello Shiti.
Halo.
Yaani brother yako akipita exam ndo unaringia watu hivyo.
Isikusumbue.
Lazima inisumbue, najua hata niko na yeye hapa na anasema uko kwa plani ya kuunda sherehe yake.
Nikuulize.
Before hujaniuliza, hebu mwenye hajamsikia ndugu yako amsikie mwanzo.
Mi nilituma index yangu na hiyo code tulipewa.
Mara ngapi? Ama moja tu na ikaja?
Nilijaribu kama mara tano inakataa.
Ndio baadaye ikaja hadi ukapewa gari.
Hii gari ni gift nilipewa na baba yangu.
Oh my God. Wow. So advice yako kwa wasomi ni gani?
Wang'ang'ane na wasome kwa bidii, sababu masomo ndio kila kitu.
Haya, Shiti uliza.
Nikuulize. Four bedroom inaweza toka pesa ngapi Lavington?
Hiyo yote ni ya nini? Labda uchukue two bedrooms.
Ah, strictly four bedroom.
Basi ni 80K, na kwani unataka kufanyia nini?
Nilikuwa nataka kuorganize sherehe hapo.
Kuja na hela nitakupeleka mahali ziko. Alafu umealika wasanii wa gani?
Koffi Olomide na wenzake.
What? Na akina Sauti Sol?
Sauti Sol waoshe vyombo.
Sofa umepata DJ?
Tafadhali nisaidie na namba ya DJ Najua huwezi kosa.
Guy, hiyo sina. Sina.
Tafadhali.
Na but pia wewe si ni DJ?
Ati? Umesema nini?
Nimesema pia wewe ni DJ. Asin DJ Shiti.
How sure are you?
Go and sit down.
Ah, we na we unasumbua bana.
Yaani ananikatia simu.
Komando na wasomi wanapewa magari, si pia uende ukasome?
Sitasoma.
Hey y'all, come look at this.
Mbona?
Sasa mimi nirudi shule nikafanya mambo ya ujinga ujinga.
Na nyi watu hamjasoma ndo mnasumbua hii Kenya sana.
Hivi class 3 nasumbua watu akili hivi. Kama ningefika form 4, guy. Mimi hata sijui ningekuwa nani Kenya hii.